Vipi tena wapi?
Si ndio mama Kidoti sasa? Aenda kupeleka ripoti.
Wapi?
Si polisi kuhusu mwanae.
Kwani ulikuwa hawajaenda kutoa nani polisi?
Ni mpaka sasa hujapata ripoti.
Niko hapa nyumbani lakini sijapata. Hebu niambie.
Yana kupita mengi. Sasa sikia, aenda kutoa ripoti kule. Kwa chap chap hapa ile kibisha nikurudi fresh nikute msosi.
Basi mume wangu ukienda huko usichelewe bwana. Mimi hapa nataka nisonge ugali tule wote. Unajua tukienda kijiweni kutaka kushatoka polisi huko. Usikae bwana kijiweni, urudi hapa tuje kula ugali wote.
Wewe usiwaze. Ngoja basi niende hapo chap chap nimfikishe kule nikachukua udaku kidogo afu taipitishia gereji pikipiki afu na hayo usijua.
Poa mume wangu, basi usichelewe.
Ah, usiwaze.
Hapo.
Au sio wale?
Timba wana.
Kama kawa mwanangu.
Oa vipi?
Shwari. Nyama mwingi. Nyama mwanangu.
Oa vipi hapo?
Shwari. Da.
Nyama.
Afadhali mwanangu anitu umefika mwanangu. Vipi nawatembezea?
Oa leta kitu mwanangu hicho.
Shika mwanangu. Oh, nitembezee.
Leta kitu hicho mwanangu.
Nitembezee.
Unajua mwanangu kitu ya niki? Ndio nyama mwanangu.
Amini kaka, nakubali.
Mm.
Hebu nitembezee kwanza kimoto kwanza kidogo.
Sasa sikilizeni wanangu.
Mimi nimewaiteni hapa mwanangu, mimi na kipengele. Hapo nikicheki nyie ndo masela zangu au mnasemaje wanangu?
Kabisa.
Baridi masela tukatane au sio? Sasa sikilizeni mwanangu. Si unajua kile kindege upepo kile? Yule mdogo wangu yule. Wazee mpaka sasa hivi bado hajaonekana mwanangu.
Huyu sister yako huyu? Ndio.
Mwanangu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani wazee.
Ana siku ngapi mpaka leo?
Mwanangu kaondoka jana usiku mpaka sasa hivi hajaonekana. Si unajua zile? Mama nimemwambia akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi mwanangu. Si unajua zile? Sasa hapa wanangu nimewaiteni hapa mwanangu, mimi nataka tufanye jambo mwanangu.
Labda kufuatilia mmefuatilia?
Nishatafuta hadi nimechoka mwanangu, mitaa yote mimi nishakata mwanangu, sioni. Sawa wazee. Kwa mwanangu mimi nimewaiteni hapa tujue nini tunafanya wazee.
Ah. Lakini sasa umesema kwamba hii issue ishaenda polisi. Ah. Hapo utakuwa mchongo ujue. Na kama issue ishaenda polisi hapa, tungeacha kwanza polisi walifuatilia hili swala. Alafu baada ya hapo na sisi tufanyeje? Ndio tuingie mtaani au unasemaje?
Hapana, mimi sijafika.
Au
Sijafika kabisa hilo jambo. Hili jambo mimi niliona twende nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa. Au Black unasemaje? Hili jambo tulifuatilie sisi wenyewe.
Ndio ipo hivyo.
Tutafute wenyewe tu.
Kwanza polisi wenyewe wanasema mlinzi wa mali yako ni wewe mwenyewe wa kwanza.
Wewe mwenyewe ndio.
Mzigo wako waweza kulinda mwingine.
Kabisa.
Au wewe unasemaje?
Amini kweli, mimi mwenyewe naona hivyo mzee.
Acha sheria ifuate mkondo wake.
Kwa mwanetu unasemaje mwanangu?
Mimi nachoona bwana, bora tusebenze wenyewe. Yaani unataka tumtafute wenyewe nyumba hadi nyumba.
Oi oi oi.
Vipi mwanangu?
Nakuaje wazee?
Kama kawaida mjomba.
Familia.
Kwa unyama mwanangu.
Nakubali familia.
Ona ile?
Ile ile wanangu.
Vipi?
Fresh.
Tumia.
Da mwanangu amina.
Autumii.
Vipi msela?
Fresh babu.
Kama kaa.
Kama kawa mwanangu.
Baridi kaka.
Nilikuwa nimekaa zangu pale hivi. Sasa nikasikia mnazungumzia habari za kupotea kwa sister. Sasa na mimi nimeona kwamba kwa sababu yule dada mimi ni kama mdogo wangu, mimi mwenyewe imeniuma sana. Yaani kuna muda nimekaa naye ndani afu yani ile kindezi ndezi yani. Umeona? Yaani sasa nikasemaje? Mtakufanya patrol yenu ya kumtafuta. Yaani mimi niko na nyinyi ni bumper to bumper, ni hapa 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 hapa. Au nyinyi mnaonaje wazee?
Fresh. Imeisha hiyo.
Hivi Steve, Umesema dada yako ni mgonjwa. Dada yake ni mgonjwa huyu. Alikuwa anasumbuliwa na moyo. Hivi ulisema kwamba akichelewa kumeza dawa anakuwaje?
Mwanangu jao sana wazee niwaambie. Yaani kile kindege upepo kile kichelewa kutumia dawa. Mwanangu zile dawa zinamfanya anazima mwanangu. Yaani anaweza kazima karibia masaa 5 au 6 hajazinduka mwanangu. Unaweza kusema mtu kafa mwanangu. Kumbe kiko hai. Vipi mwanetu, mbona hesabu vidole?
Hata bibi simuelewi.
Hamna.
Naona muda mrefu kweli. Kwema lakini.
Kwema kaka.
Kwema?
Amani.
Mbona kama una wasiwasi hivi?
Sina wasiwasi.
Sawa, kama kuna jambo lolote utatueleza.
Basi anoma. Sawa wanangu, mimi naingia zangu ndani. Mkishaanza hapa patrol kumtafuta huyo dada, mimi mnikolo niko zangu ndani.
Sawa.
Yaani msisite kuniambia.
Poa poa.
Ama sini?
Hiyo ndio.
Unyama.
Ipo.
Sana babu.
Hizi mjomba wangu.
Unyama.
Kiaina hiyo mjomba.
Penyewe mizenge.
Sasa oa nyama kama wote mwanangu, unajua?
Eh. Baridi kaka.
Kama kawaida mjomba.
Fresh. Asamia hapa nachoona washikini.
Ndio.
Hapa inabidi tufanye mpango. Mida mida huwa tutakutana rudi mwanangu.
Au sio?
Eh.
Kiutu mjomba wangu.
Maisha ya kweli mwanangu.
Kiutu.
Oh, sasa mwanangu ndanao basi mwanangu au sio?
Karibu.
Ndio hivyo mwanangu, baridi.
Poa.
Baadaye basi.
Poa.
Yaani huwezi kuamini kaka.
Mhm.
Yaani na mawazo leo.
Mm.
Yaani huwezi amini. Yaani anko wako hajalala ndani jana.
Ina maana tokea jana.
Ndio kaka.
Wewe umechukua utaratibu gani?
Nimeamka asubuhi nikaenda polisi kutoa ripoti.
Ehe. Kwa hiyo ndio imefikia hatua hiyo?
Yaani wewe acha watoto hawa, yaani wewe acha kakaangu. Ila usijali kakaangu, karibu.
Ah, asante. Ndio maana nasema wenye kuzaa tuzae tu.
Wewe acha kakaangu.
Eh?
Sehemu yenyewe ndio hii nilikwambia kwamba ndo hapa.
Ah, ndio hapa eh? Haya, haya.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu. Mama nyumba. Karibu.
Haya, nimemleta yule mgeni niliyokuambia kwamba akifika nitamleta. Kwa hiyo nimemleta.
Mjomba. Karibu mjomba.
Asante, asante.
Okay. Basi sawa. Karibu.
Sawa, ila anaacha begi lake, alafu tunaenda nyumbani kwangu, tunaenda kupiga piga story. Unajua ndugu yangu huyu katoka mkoani. Kwa hiyo tukalezane mawili matatu, alafu baadaye atarudi.
Mjomba. Mjomba.
Mm.
Eta wiki. Haya, sawa.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, sawa.
Haya.
Ah, dada bwana.
Ndio hivyo kakaangu.
Ah, acha kabisa.
Mjomba.
Eh, asante, asante.
Karibu.
Asante mjomba.
Karibu sana mjomba wangu.
Ah.
Utafunga mpaka ufunguo.
Haina shida. Eh. Eh, mjomba niambie.
Mjomba tupo sana.
Ah.
Bwana, naona mjini huku mnafaidi.
Joto tu mjomba.
Ah, joto wapi mjomba?
Joto mjomba.
Ah. Kutoka Tanga mpaka Dar.
Kipengele.
Kipengele kweli mjomba. Ah.
Hapa da sisi joto.
Ah, unafikiri joto ni huku tu? Hata sisi kule shamba, ila sisi kule alhamdulillah miti mingi.
Ah.
Japokuwa mvua zenyewe zimegoma sasa hivi.
Ah.
Sasa mjomba,
Naam mjomba.
bwana sisi kikwetu kule mila za kwetu bwana, kijana kama wewe mdogo inabidi ulale kule mwisho ili mjomba wako nilale huku bwana.
Ah. Ah, sasa mjomba, ongea tu huku wala haina shida.
Ah, mjomba hapana. Wewe unatakiwa ulale kule mwisho mjomba, mimi nilale hapa mjomba. Ndio mila zinasema hivyo na desturi.
Oh, hapo nilisahau. Hapo mwenyewe sio shida nini. Yaani unajua mimi hivi karibuni nimeenda kupima, daktari akaniambia na shida ya mgongo, kwa hiyo akanishauri ndani ya miezi miwili nilale hapa chini. Sema tu akili yangu mjomba.
Mjomba, nyinyi vijana wa siku hizi, yaani umri huo ushaanza kulalamika mgongo?
Mjomba. Unaniuma mjomba. Magonjwa.
Sisi wengine wenye miaka 40 tusemeje? Ah, mjomba bwana. Ah.
Mjomba bana.
Mjomba.
Mjomba bana.
Mjomba bwana. Ah. Mimi bwana kule wanaita mjomba Kichoji.
Kichoji.
Ndio mimi bwana. Ah, ngoja nipumzike pumzike hapa kidogo.
Mjomba, hayo siku mwema mjomba.
Ah, mjomba usijali bwana.
Ah, ulale salama.
Mimi niko hapa, ngoja kwanza ni nani hapa.
Ah. Mjomba. Lala safari mjomba.
Ah, mjomba usijali. Ah, usijali mjomba.
Ah, mjomba. Pumzika, safari kesho nyumbani.
Mjomba bwana.
Unajua
Unajua bwana, tokea nimefika huku dadangu bwana ameninunulia simu bwana.
Mjomba mtwala mbali.
Kaniambia niachane kisoswadu. Sasa unajua simu ikiwa mpya tena. Ah.
Mjomba bana. Mjomba, unajua nikwambie kitu. Usipolala kwa wakati, kuna muda gari zinakuacha. Unaachwa.
Hamna. Hata usijali mjomba. Si ushazoea kule kijijini. Unajua unaamka asubuhi asubuhi. Yaani unaamka asubuhi asubuhi saa 11 unawahi shamba. Kwa hiyo mjomba, yaani wewe usijali.
Ah.
Yaani unajua siku ile 11. Juu ya alama yani unawahi shamba yani.
Ah.
Sasa wewe usijali mjomba, wewe pumzika tu.
Sawa. Sawa. Yaani nilikuwa nakutahadharisha tu kwa sababu ukiachwa
Hamna mjomba. Nyinyi ndio mnatakiwa vijana mlale mapema ili wewe kukua.
maana tiketi zenyewe 60,000.
Mjomba wewe usijali.
Haya.
Ah,